Naomba tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kaamua sisi jioni ya leo tujumuike hapa kwa siku maalum kabisa ya Sara na Alex. Wageni waalikwa, mabwana kwa mabibi, wazazi wa pande zote mbili, lakini kwa umuhimu wa kipekee kabisa wenzetu wa Adorable Wedding Fair Trade ambao kila jambo linalofanyika hapa wamehusika kwa asilimia kubwa sana. Naomba tuwapigie makofi. Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha. Karibuni sana kwa niaba ya familia ya Mzee Maugo Adonias Chibunu, lakini kwa niaba ya familia ya bwana harusi Alexander. Tumeshuhudia MC akifanya mbwembwe zake hapa. Walikuja watu kutoka Kigoma hapa, wakaja watu kutoka Mara hapa. Kwa kweli imependeza sana. Sasa nisiwe msemaji sana, jukumu langu ni dogo sana, kamati ni kubwa sana, lakini naomba niwatambulishe wachache kati ya wengi ambao wanawakilisha kufanikisha shughuli hii. Naomba nianze at least na viongozi wawili watatu wa Adorable. Tafadhali mpunge mikono, mwasalimie wageni waalikwa, mabwana kwa mabibi. Kila mtu atakuwa anajiuliza Adorable ni kina nani? Lakini kwa ufupi tu na kwa uelewa wangu, sio kwa uelewa wa kamati, kwa uelewa wangu. Yaani ukiwa na shughuli yoyote inayotaka mapambo, chakula, MC, mziki, upambaji, uandaji wa chakula, uandaji wa keki, alafu unaona kwamba una pesa, yani pesa yako inapungua, ukiwaona Adorable mambo yanakaa sawa. Makofi kwao tafadhali.
Wapi makofi mengine ya kutosha? Wanaitwa Adorable Wedding Trade Fair.
Lakini nirudi kwa kamati sasa. Mimi naitwa Msa Maugo, ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati. Lakini naomba nimtambue mhasibu wa kamati. Kutunza pesa kuna shida sana. Lakini shemeji yangu amejitahidi, pesa imekaa sawa. Yaani ni bora matumizi yawe makubwa pesa ipungue kuliko pesa ikapungua matumizi yakawa makubwa. Wapungie mkono mhasibu tafadhali. Lakini naomba nimtambue mwenyekiti wa kamati ya vinywaji. Ameogopa kuja hapa. Akitoka hapa kule atakuta maji yamechanganywa kwenye keivanti. Yule kule anapunga mkono Mr. Chazi. Lakini naomba nimtambue mwenyekiti wa chakula. Ameplay part zote. Alikuwa mhasibu lakini amehakikisha chakula tunakula pamoja. Mwenyekiti wa kamati ya chakula tafadhali. Lakini kwa pekee kabisa naomba niwatambue wanakamati wote. Sherehe hii imepitia changamoto nyingi sana. Ilikuwa iwe mwezi wa 4, corona. Tukasema labda itakuwa mwezi wa 5, marufuku na shule zikafungwa. Sasa tukawa tunajiuliza hii nuksi ya Adorable au familia ya Mzee Maugo au familia ya kina Alexi. Lakini tukapiga goti chini wote kwa pamoja tukasema hii imepangwa lazima iwe. Leo tarehe 19 wa 9 2020 imetimia. Makofi kwetu wote, tujipongeze. Naomba kabla sijatamka zawadi ya kamati nimkabidhi hizi maiki mwenyekiti wa Adorable. Asiseme mawili au matatu ili aseme ya muhimu tu. Kamati imeandika cheki ya milioni 1.5. Tafadhali uliye na cheki uje uionyeshe hapo. Jamani, cheki yenyewe ni hii hapa. Hizi pesa wasipozipata maharusi Sio jukumu la kamati, wanitafute mimi, na sio lini, Jumatatu tu wanitafute mimi. Wakisema kwenye akaunti haisomi hii pesa, cheki ni feki, wanitafute mimi. 1.5 milioni. Naomba nimkabidhi mwenyekiti wa Adorable. Asiseme mawili matatu au asiseme machache, ila aongee ya muhimu. Karibu sana.
Wapi makofi na vigelegele basi vya
Habari za jioni mabibi na mabwana. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, maana ni siku ambayo tumeisubiri kwa hamu na Mungu ameiwezesha. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Sara na Alex. Mlimani City siku ambao walishinda, nafikiri walikuwa waamini, lakini leo imekuwa. Nyote mnaona mambo ni mazuri. Naomba kwa dakika chache nimtambue mmoja mmoja ambaye ameshiriki kwenye hii nani. Mtanivumilia kwa sababu hii ni biashara. Kwa naanza na wa kwanza. Nikimtaja mtu anasimama au kama yuko huku mbele ananyosha mkono. Mtambue. Aliyetoa gauni ya harusi ile ya kwanza ni My Wedding Solution. Ukumbi Mtana Party Hall hapa tulipo. Photographer wanaotunza kumbukumbu hapa Manifesta Brand. Tunaenda suti ni Geoffrey Jonathan. Anafuata second dress ya bibi harusi kama alivyopendeza. Keki ni Phili keki. Hii keki yetu hiyo hapo nyuma. Karibu Phili. Makeup ya bibi harusi ni Diva Glam. Hapa. Wedding rings tulikuwa na hizi pete za bibi harusi na bwana harusi ni Sabena Jewelers. Sijui mtu wapi. Sabena, wale kule. Tuna house plan, ramani ya nyumba, bahati mbaya ameshindwa kufika. Wao wanaitwa Ben Innocent. Honeymoon ambayo wataenda Dubai. Lavano Travel and Tours nao wako Arusha kwa sasa, wameomba tuwawakilishe na tutatoa ile tiketi ya kwenda huko mwishoni. Deco kama mnavyoona haya mapambo yote haya, tuna Zas Deco. Naomba usimame Zena. Yule binti Haika naona hayupo, tutapati baadaye ile kule. Ladha Shop pamoja na The Wedding Bar. John naona wale kule mwisho. Kuna gari la bibi na bwana harusi Custom Venture, nao bahati mbaya hawapo. Tuna gari ya Mates Motorcars Kim, huyo hapa. Tuna accessories za bibi harusi hapa Prestige, bado hawajafika, najua watakuja. Alafu tuna kucha za bibi harusi, na yeye bahati mbaya yupo, anaitwa Get Coated and Nail Bar Desert kama mtakazoziona pale nje. House of Pastries, Hortensia sijui huyu hawa huku. Alafu tuna kadi zile za mwaliko hizi mnazozishika, R plus kadi, huyu huko nyuma, pamoja na MC Amani, MC Peter, DJ wa Moto. Hii yote ni timu nzima ambayo kwa pamoja tulishirikiana kwa ajili ya kuhakikisha siku ya leo imekuwa kama mnavyoiona. Mungu awabariki sana sana sana. Karibuni muenjoy, tule tunywe tucheze. Tuko hapa mpaka saa 9 usiku. Karibuni. Kwenye meza zenu mtaona kuna zawadi. Samahani nimemsahau. Kwenye meza kuna zawadi zimeandikwa NS Shop. Huyu huku. Huyu ni dokta anaitwa Dr. Naima, ndo aliyeziandaa, na Instagram page yake ni Nunu Soap. Asante.